Wizara ya Afya ya Palestina katika ukanda wa Gaza imesema takribani watu 45 wamepoteza maisha na wengine 130 wamepata majeraha katika muda wa saa 24 zilizopita katika eneo la pwani, huku jeshi la Israel likiendelea kulenga majengo ya makazi na miundombinu katika eneo hilo. Jumuiya ya Hilal Nyekundu ya Palestina, yani PRCS, ilisema watu 9 wa familia ya Farhat waliuawa wakati ndege ya kivita ya Israel iliposhambulia kwa bomu nyumba waliokuwa wamejihifadhi katika kitongoji cha Shujaiya mashariki mwa jiji la Gaza. Wahudumu wa afya pia waliona miili ya watu watatu akiwemo mtoto baada ya ndege ya kijeshi ya Israel kugonga nyumba ya familia ya Al-Jamal katika kambi ya wakimbizi ya Nusrat katikati mwa ukanda wa Gaza. Familia ya watu wanne iliyohamishwa na vita pia iliuawa ndani ya hema lao huku Nusrat. Familia ya watu wanne, mtoto mmoja akiwemo, aliuawa katika shambulio la bomu la nyumba yao katika kambi ya wakimbizi ya Bureij iliyoko karibu. Wizara hiyo pia ilitangaza idadi ya hivi punde zaidi ya vifo vya mashambulio ya Israel huko Gaza katika taarifa yake ya Jumatano, ikisema kuwa takribani watu 42,010 wameuawa katika hujuma za kijeshi huko Gaza tangu utawala unaokaliwa kwa mabavu wa Israel uanze vita vyake vya mauaji ya halaiki huko tarehe 7 Oktoba mwaka jana. Watu wengine 97,720 wamejeruhiwa pia, kulingana na wizara. Ripoti ya hivi majuzi iliyochapishwa na shirika la Euro Mediterranean Human Rights Monitor lenye makao yake Geneva pia lilifichua kwamba takriban 10% ya wakazi wa Gaza wameuawa, wamejeruhiwa, kuripotiwa kupotea au kuzuiliwa kutokana na mashambulizi ya kijeshi ya Israeli. Ripoti hiyo inaeleza kwa kina vitendo vya kimfumo vya mauaji ya halaiki yaliyofanywa huko Gaza, kama vile mauaji yaliyolengwa ya raia majumbani, makazi, kambi za watu waliokimbia makazi yao na maeneo yaliyotangazwa kibinadamu. Kufuatia shambulio la tarehe 7 Oktoba 2023, Israeli ilitangaza hali ya vita. Rais wake, waziri mkuu na viongozi wengine wa kisiasa na kijeshi wakiwa mstari wa mbele. Lengo lililotangazwa lilikuwa ni kuondoa Hamas, kuachiliwa huru kwa mateka na kurejesha usalama. Ndivyo ilianza operation ya Iron Swords, mashambulizi ya kikatili ya kijeshi ambayo yalizidisha mateso ya raia wa Gaza, ripoti hiyo ilisema.